Na Muhindi wa Simba Plaza, uko vizuri?
Tuko poa bwana, tuko Coco Beach hapo kwa G.
Uko sawa sawa?
Huyu jamaa huwa anakujaga sana hapo kula muhogo, crisps hizi ndo sehemu yake, yani pazuri sana na ana huduma nzuri.
Ndio.
Ndio.
Kwa ndo mambo yako hayo.
Ndio mambo yetu ya weekend.
Hivi sasa tunaona mashabiki wengi wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba mnakula miogo kutokana
Huu hapo. Huu hapo.
Mbona mdogo?
Huu muhogo nimetafuna sana. Wakati ni mnakuja ndio hiyo kipande kimebaki.
Ndio.
Tena ilikuwa kipande kikubwa sana. Sasa huu muhogo tunaukula huo, wanataka kichwa.
Mpo tayari kuwapa kichwa?
Yaani tuko tayari muda wote, wakitaka kichwa tunawapa. Na tena mimi Simba Day nitanyoa upara kabisa na napaka na mafuta kwa ajili ya kichwa, niwape kichwa changu.
Kwa ajili ya kichwa.
Afu nione wanakufanyia nini.
Uone?
Wao sio wanataka kichwa. Wao timu ya siasa, wao timu ya shule, wao sasa hivi wanang'ang'ania vichwa, tutawapa. Yaani wanachotaka tutawapa, lakini mwisho wa siku tarehe 16 tunawanyoa.
Jeuri hiyo unaitolea wapi? Mtani wako amekukanda mara 5 mfululizo.
Unajua mwandishi, yaliyopita yamepita. Yaliyopita yamepita. Na hiyo kukandwa na Yanga tu. Tuna mtu pale chawa lipo. Kuna chawa wa Yanga tunaye pale.
Kweli. Kwa bado hajaondoka mpaka leo.
Ndio maana mimi nasema huyu bwana bado hajaondoka.
Bodi si
Ameng'ang'ania kweli, tunamsii aitishe mkutano, hataki. Sasa sisi tumemwacha amalize kipindi chake. Akishamaliza kipindi chake basi tutaagana naye. Unaona bwana? Lakini hapo mimi nasema kuhusu tarehe 16 wajipange. Huyo ambaye wanamtumia utopolo, yani tunampa salamu kwamba bana ujipange.
Kumbe kuna mtu anatumika ndani ya klabu yenu.
Yani ujipange. Ehe, ndio huyo chawa huyu.
Chawa wao.
Ehe, ajipange asituletee unafiki wake safari hii. Hapa takalika, hapa takalika.
Mkifungwa tena mara ya sita.
Tarehe 16 sisi tunataka matokeo.
Mkifungwa tena
Suala la kufungwa halipo. Ndio maana tunamtahadhari kabisa kwamba uwe makini katika hiyo mechi yako, labda pengine ndio unamalizia muda wako, mechi yako ya mwisho hiyo. Kwa hiyo usipoteze heshima yako kwa ajili ya mechi hiyo pia. Mechi 5 umefanikiwa. Sawa bana, mechi 5 umefanikiwa, tumefungwa, ulichokuwa unataka umekipata. Lakini tunakupa tahadhari kuhusu mechi ya tarehe 16 hiyo.
Mpira lakini una matokeo matatu Mwarabu.
Sisi huwa tuna matokeo moja tu la kushinda tu, haswa tunapocheza na nyuma mwiko.
la kushinda. Na ndio maana mnaumia sana mzee Mwarabu.
Yani nyuma mwiko, yani unajua mwandishi, leo sisi mwaka jana timu yetu ilikuwa nzuri sana. Na tumefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, tumefika mpaka fainali.
Ndio.
Sawa bwana. Ligi kuu pia tumeperform vizuri. Tofauti ilikuwa pointi 1.
Moja.
Ndio hiyo tukacheza na Utopolo, jamaa akatupigisha. Sawa bwana. Jamaa akatupigisha, akatangaza mechi saa 6 mchana. Hiyo umekuja kuona wapi kiongozi gani anatangaza mechi saa 6? Yaani wewe ulikuwa unataka washabiki na wanachama wa Simba wasihudhurie hiyo mechi, washangilie timu yao? Hivyo vitu vinaniumiza sana.
Mpaka leo bado
Mpaka leo mimi iko rohoni, vinaniumiza. Na mimi sio mnafiki, mimi huwa naongea ukweli, simuogopi mtu mimi.
mlikuwa kundi kubwa Mwarabu kwenye kupambania hiyo haki, lakini leo umebaki peke yako kama naona hivi. Kuna wengine tayari wameanza kuomba misamaha na kurudi kundini.
Sasa huyu aliyeomba msamaha mnafiki, yeye ndo alitufanyisha wakati alivyoona kwamba sisi tunampinga mwenyekiti wa wanachama kwamba bana basi tuungane na mimi niwe fronti, yeye alikuwa fronti na kusema kwamba bana tuungane tuongelee na tuliita press. Lakini huyu mroho wa pesa, daktari wa mchongo, mnafiki huyu sio daktari, huyu ni mchongo.
Daktari wa mchongo mara hii.
Lakini mlikuwa kundi moja.
Huyu mroho pesa.
Anaona kama mambo yanaenda kuwa sawa sasa.
Yaani anapoona pesa ananyemelea kweli, anasahau yote. Umeona bwana? Kwa hiyo huyu ni mnafiki na hatumtaki wala hatutaki kushirikiana naye wala mimi binafsi hata kuongea naye naona hana maana huyu mtu.
Umemtoa kabisa.
Yaani hata kumuona au kuongea naye Yani sio level yangu.
Mara pa unakutana naye sasa Dr. Mo.
Yani kama tukikutana naye salamu salamu, hamna mengine.
Kwamba
Salamu kwa kidini na kwa heshima tutasalimiana.
kwa heshima.
Lakini masuala ya Simba mimi kamwe siwezi kuongea na huyu mtapeli huyu.
Amewauza.
Katusaliti, katusaliti.
Azma yenu haijatimia.
Ndio, katusaliti, kachukua hela, katusaliti. Ndio maana nasema huyu ni mroho wa pesa. Yaani kauza nafsi yake kwa ajili ya pesa.
Amewaacha kwenye mataa.
Ndio maana yake.
Mwenzenu ameomba msamaha. Je, nyinyi kwa upande wenu umekaaje hii?
Sasa msamaha leo mwandishi, mtu anaomba msamaha, kwanza anapinga. Sawa bwana? Alafu anaomba msamaha. Kuna kitu gani kimetokea hapo kwamba mpaka aombe msamaha? Na wakati anaita presi, sisi hatuna habari.
Kwamba ya kuomba msamaha
Mimi nimepata taarifa na media nyingine kwamba bwana hao jamaa huyu kaita presi, sisi hajatupa taarifa wenye harakati ambao alikuwa na sisi. Lakini sisi tuliobakia tutaipigania Simba yetu. Sisi hatuko Simba kwa ajili ya maslahi. Mtu hawezi kunipa hela yoyote niwe nibadilike, siwezi. Mimi na uchungu na timu yangu
wachotaka yeye ni kimoja tu. Lako yeye ni Mangungu kuondoka.
kwa sababu ni chawa wa Yanga. Ndio maana mimi huwa kila siku nasema kwamba huyu bwana, kwa nini iwe tunafungwa na Yanga tu? Kwa nini tunafungwa na Yanga tu? Hatutaki tufungwe na Yanga sisi.
Mwarabu katika ile kamati ya, au tuseme ni kamati unaita akina Barbara Gonzalez, imeitwa tena na wameitwa ujio wa Babla.
Unajua, hapo umeniuliza swala nzuri sana. Mimi kwa swala hilo kwanza nianzie kusema kwamba katika kumwomba Mwenyezi Mungu nilikuwa na maombi hayo
Ndio. Mawili.
Mawili.
mawili makuu, tena naita makuu, kwamba Mo tulikuwa namshindikiza sana na tulikuwa na momba sana kwamba avunje bodi lake pia. Ombi hilo limekubaliwa na Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru mwekezaji wetu, tunamshukuru Mo alichokifanya kuvunja bodi. Maana kwenye bodi pale kulikuwa na matatizo.
Wengi walikuwa wapigaji.
Ndio manake walikuwa wanapiga 10%, wanaleta wachezaji kama Sawadogo, wanaleta wachezaji kama Jobe, tulikuwa napigwa. Sawa bwana. Kwa hiyo mimi namshukuru mwekezaji kwa hilo alichokifanya, lakini ombi langu la pili, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, likubali ombi langu hilo.
Mungu ataitikia hivyo.
Naumia na ombi hilo, nikubalie. Mwenyekiti wa wanachama ajiuzulu.
Mwenyekiti wa chama huyu mzee.
Mwenyekiti Mangungu, mwenyekiti wa wanachama ujiuzulu.
Hilo
Hatukutaki, unatulostisha. Njoo bana, njoo, njoo, njoo hapo. Oya, njoo, njoo. Tunakubaliana hilo eh?
Kabisa baba, tunaumia sana.
Tunaumia na timu yetu.
Mashindano
Sasa mimi kwa Mwenyezi Mungu naomba hilo, asikie ombi langu, lakini mwenzetu ndo hayo nasema kwamba hataki, basi sisi hatuna la kufanya, kwa sababu sisi tunachoshindwa mwandishi, sehemu hii moja kwamba sisi hatuna mkurugenzi wa wanachama.
Mwarabu, sasa hivi tumeona Simba mmesajili kweli kweli, lakini pia viongozi wapya wameweza kuingia katika upande wa mwekezaji. Unaiona wapi Simba yako?
Mwandishi, kabla ya kuniuliza swala hiyo, na kuomba niwachambue hao ambao wameteuliwa ni vijembe. Mimi nawaita vijembe.
Barbara Gonzalez
Kwanza vidogo, tena vidogo,
Yaani vijembe vidogo vidogo.
majembe ya swa.
shughuli zao utaziona. Sasa nianze kumchambua mwenyekiti wa bodi ambaye ameteuliwa, Magori. Huyu mzee mimi namkubali sana samani, na naomba na na imani naye kwamba atatuvusha. Huyu mtu ana unajua mwandishi, Simba tunataka watu ambao wana uchungu na timu, ambao wanajitolea 100%. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Magori na imani naye kwamba atashuhudia mechi za Simba ambayo ndio wajibu wake. Atakuja kwenye mazoezi kuwashuhudia wachezaji wa Simba, atawapa morali na atalifuatilia timu yake. Ndio hicho inachotakiwa kiongozi awe na sifa hizo ambazo Huyu ndugu yetu Magori anazo na tunamwamini. Unajua mwandishi, leo mimi natoa kauli hiyo kwamba sisi katika huyu Magori kivuli chake tunamwona marehemu Hans Poppe. Tunamwona marehemu Hans Poppe na tuna imani naye, na kama unanisikia mzee wangu, ndugu yangu, kwa heshima na taadhima, na kuomba uitendee haki timu yako. Hiyo ni salamu zangu kwake.
Ndio.
Tunakuja kwa Barbara Gonzalez. Huyu ni chuma, huyu ni mwanamke shupavu, mwanamke ambaye hatetereki, mwanamke ambaye ana msimamo. Sasa kuhusu Barbara, tumeshashuhudia kwamba alipigania sana Simba kuhusu timu ya Neno Tatu kudhamini Simba, walitaka kuidhamini Simba. Barbara mpaka aliondoa mabango kwenye mechi ya Simba, hakutaka ile mabango, na alifanikiwa na alitupigania. Kwa hiyo tunajua ushupavu wake. Kwa hiyo kwa Barbara pia mimi namkubali na na imani kwamba atatupeleka nchi ya ahadi ambayo Simba tunaitaka. Na kuja kwa Swedi Nkwabi, huyu mimi namuita ni kisu. Huyu kisu, si wanapenda sana kukatakata. Kagoma anakata, wanasema kata kata. Kichwa wanataka kukikata. Sasa tunamleta huyu. Huyu ndo anakata sasa. Huyu ndo kisu. Alafu ambaye ina ncha kali, yani waipige vizuri Nkwabi. Nkwabi, hiyo salamu nakupa kwamba hiyo ncha uipige. Yani mtu sahihi. Unajua Swedi Nkwabi, historia yake mwandishi, alijiuzuru mwenyewe kwa mapenzi ya klabu yake, hakung'ang'ania madaraka wanayong'ang'ania wengine. Kwa hiyo heshima yake imerudi na kateuliwa tena. Kwa hiyo mimi Nkwabi nakupa salamu kwamba bwana, wapige kisu wao. Wewe ndio mtu tunakuamini. Unajua mwandishi, huyu Nkwabi babake mzazi alikuwa mchezaji wa Simba. Alikuwa mchezaji wa Simba. Kwa hiyo ana uchungu na timu yake. Narudia, sisi tunataka watu wenye uchungu na ndio wao wameteuliwa.
Ndio.
Umeona bwana? Tunaomba kwamba utusimamie timu yetu vizuri. Sisi tunachotaka matokeo. Sisi hatutaki, hatuna maslahi yoyote na timu yetu zaidi ya furaha.